Unajua mimi ndo nilikuwa technician wa PKP, watu tu hawajui. Mimi ndo nilikuwa nakaa nyuma ya pazia natoa maelekezo. Kaongee hiki, kafanya hiki, tuje na hiki, tuje na kile. Kwa hiyo hata mara mwisho mimi nishawahi kulazimisha swala la kutengeneza mavazi ya PKP. Nishalazimisha sana bwana, hiyo hivi hivi hivi, lakini ndo hivyo, kila mtu yeye ana mawazo yake na mambo yake. Kwa hiyo yani sina nia hiyo wala siwazi.
Lengo lako liko pale pale kwamba uchukue ile nafasi yao sasa uihamishie kwao alafu wamalize.
Hapana, tufanye kazi tu, wala sina nia hiyo, tufanye kazi sisi wote wa Tanzania eh.
Watu walijua ukitoka Pozi kwa Pozi ndo unapotea baba, lakini wanaona bado unavimba huko pale alafu unakuja kama kwa kasi hivi.
Mimi siwezi kupotea, yani hicho kitu kwanza lazima wajue, labda yani Mwenyezi Mungu siku atakayoniita labda ndo nitakuwa nimepotea, lakini kimziki na namna ambavyo natakiwa iwe siwezi kupotea, kwa sababu tayari na kipaji ambacho nimepewa na Mungu, na
Ili kunifaishaje Pozi kwa Pozi? Faida gani ambayo uliipata kuwepo Pozi kwa Pozi?
mimi kwangu sijapata faida yoyote. Kwangu mimi nisiwe mnafiki, sijapata faida yoyote.
Miaka 6.
Yeah.
Hata jina la Benga, Mubenga.
Jina la Mubenga amenipa TID.
So ulilipata hata kabla hujaingia Pozi kwa Pozi.
Na mimi nilikuwa Mubenga kabla hata Pozi kwa Pozi hajulikani. Yaani mimi na yeye tulikuwa tukipita sehemu, mimi ndo naitwa Mubenga. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nilianza kujulikana kitambo tu.
Kwa hiyo kazi yote ambayo umefanya Pozi kwa Pozi ilikuwa sadaka, lakini kwa wewe haukunufaika.
Sitaki kusema hivyo, lakini tuache vitu viendelee. Yeah, mimi Pozi kwa Pozi haijanitoa, mimi ndo nimeitoa. Kabisa yani. Yaani tena dadangu siku nyingine ukisema Pozi kwa Pozi mimi nimenitoa, yani nitaumia. Mimi nimemshika mkono nikamuintroduce kila sehemu. Mimi yeye kaniintroduce wapi?
Nani huyo?
Huyo huyo unayemzungumzia wewe kwamba mimi ndo kanitoa.
Omari.
Nimemleta East Africa pale bwana, huyu Samu, huyu Dula, huyu nani. Sasa hapo mimi kanitoa nini?
Lakini mwisho wa siku hujapata faida yoyote.
Ndio maana nimesemaje, nimeamua kukaa pembeni na kuanzisha jambo langu. Mwisho wa siku watu wao ndo watajaji kutokana na jinsi movement itakavyokuwa inakwenda.